Gathered during the morning hours. In the name of Jesus, were gathered during the morning hours. Gather your manna today in the mighty name of Jesus Christ. Just go before the Lord. Start gathering your manna in the mighty name of Jesus Christ. Asanti Yesu, na kuabudu siku ya leo. Nasema wewe ni Mungu na hakuna Mungu mwingine. Wewe ndiye Mungu unayetamalaki. Wewe ndiye Mungu unayeweza. Wewe ndiye mtakatifu wa watakatifu, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uwezo, katika jina la Yesu. Baba, ni asanti kwa ajili ya kunipatia nafasi hii niweze kukuja ndani ya nyumba hii ambayo inaitanishwa na jina lako, ili Bwana nikaweze kukutolea ibada za kukuabudu, ili Bwana nikaweze kukutolea ibada za kukusifu. Ni asanti Bwana, pia nimekuja kukutolea ibada za shukrani katika ibada, katika asubuhi ya leo, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu, wewe ni mfalme, wewe ni Bwana, wewe ndiye Mungu watamalaki katika yote, waweza yote, waweza, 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 katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo Bwana, ninataka kuamrisha mambo kadhaa, kwa sababu nimejua the hidden secret of morning hours in the name of Jesus Christ, ya kwamba asubuhi ndio nina attain joy, ndio nina attain happiness in the name of Jesus Christ, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba sorrow may stay for a night, but in the morning hours, during morning hours, the joy comes. Dear Lord, in the name of Jesus, I want to attain my joy, oh God, in these morning hours, in the name of Jesus. Kugari mapema, nataka kuamrisha siku hii inibebee furaha, iwe ni siku ya furaha katika maishani mwangu. Siku ya leo usinibebee hofu, siku ya leo usinibebee maombolezo katika jina la Yesu. Sitaomboleza siku hii, sitaungua, sitapitia katika changamoto katika jina la Yesu. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Sitapitia katika maombolezo, sitalia siku hii, sitaumizwa na masetani, sitaumizwa, sitaumizwa katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Siku ya leo mapepo ya kunibebea hofu ipigwe na nguvu za Mungu, ipigwe na nguvu za Mungu. Sitatembea katika hofu siku ya leo katika jina la Yesu. Sitatembea na hofu, sitaishi Bwana na hofu in the name of Jesus Christ. We give all the glory, we give all the glory, we give all the glory. Jamii yangu haitatembea na hofu, hatutatembea na stress, hatutatembea Bwana na depression katika jina la Yesu. Hatutapata maradhi katika siku ya leo, hatutapata magonjwa katika siku ya leo, hatutaishi na uchungu wa mwili katika siku ya leo katika jina la Yesu. We attain our joy this morning in the name of Jesus. Kwa maana Biblia imetuzungumzia na kusema ya kwamba joy comes at the morning in the name of Jesus Christ. Furaha inakuja asubuhi. Kwa hivyo asubuhi ya leo na kuamrisha uachilie furaha yangu, na kuamrisha uachilie furaha yangu, na kuamrisha uachilie furaha yangu. Siku yangu nitatembea na nitaishi na furaha katika jina la Yesu. Nitaishi siku ya leo na furaha, nitakaa na furaha katika jina la Yesu. Na kuabudu, na kuabudu, na kutukuza. Nasema wewe ni Mungu katika jina la Yesu. Ni asante. Pia Biblia imeniambia ya kwamba manna were gathered during morning hours in Jesus mighty name. Na ninaelewa ya kwamba manna is referred as blessings. Iko referred, inaonyeshana kama baraka. Na siku ya leo Bwana, nataka kuchukua baraka zangu asubuhi. Leo hii kugari asubuhi ndio nina gather my blessings, oh God, ambayo itanitosha. Biblia inasema ya kwamba uliwaambia wachukue mana ambayo itawatosha, mana ambayo itawatosha, mana ambayo itawatosha. Siku ya leo ninachukua blessings zangu, baraka zangu ambazo zitanitosha siku ya leo katika jina la Yesu. Sitakuwa na upungufu wa baraka, sitakuwa na upungufu wa baraka, kwa sababu ninachukua baraka ambazo zinanitosha, baraka ambazo zinanitosha, baraka ambazo zinanitosha katika jina la Yesu. Baraka za kwanza ninachukua asubuhi ya leo ni baraka za kiroho katika jina la Yesu. Baraka za kiroho. Baraka ya kwanza ni baraka ya kupelekana na uwepo wa Mungu, ni baraka za kupelekana na Mungu wangu. Siku ya leo nitatembea na Mungu. Siku ya leo nitatembea na utele wa uwepo wa Mungu katika jina la Yesu. Siku ya leo nitatembea na utukufu wa Mungu. Siku ya leo nitatembea na hata watu wataona Mungu ndani yangu katika jina la Yesu. Siku ya leo nitakuwa na neema ya kusoma neno, nitakuwa na neema ya maombi, nitakuwa na neema ya kuhubiria wenye dhambi katika jina la Yesu. Asanti Yesu na kuabudu. Nasema wewe ni Mungu na hakuna mwingine kama wewe. Siku ya leo nitatembea na urafiki na Roho Mtakatifu katika jina la Yesu, kwa maana wewe ni Mungu, in Jesus mighty name. Pia Bwana, siku ya leo I command my business to be fruitful in the name of Jesus, to be fruitful in the name of Jesus. Lugha ya kusema ya kwamba hakuna kazi, siku ya leo nimeikataa. Siku ya leo nimejiondoa na kujikomboa. Nimesema ya kwamba sitasema hakuna kazi, kwa sababu kazi yangu nimeinyakua. Kugari asubuhi, kugari asubuhi, makastomers wangu nimewaamurisha kugari asubuhi, nimewaelekeza kugari asubuhi, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Oh God, we thank you. Mapepo ambayo yana divert my blessings, yana divert my customers, this morning I want to fight against them in the name of Jesus. Ninapigana na wao, nimepigana na wao katika jina la Yesu. I gather my blessings, oh God, this morning during the morning hours. I gather my manna during morning hours in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Sitatembea na kupungukiwa, sitatembea na ukafu wa kibiashara katika jina la Yesu. I gather my blessings, oh God, during these morning hours, oh God, in the mighty name of Jesus, for the glory and honor of your name. Na kuabudu na kutukuza. Nasema wewe ni Mungu, nasema wewe ni mfalme, in Jesus mighty name. Hallelujah. Pia Bwana, nimesema ya kwamba siku ya leo sitapata ajali ya barabara, sitaumizwa na silaha yoyote katika jina la Yesu, because God's protection is upon me in the name of Jesus Christ. Bwana, nitatembea katika utele, nitatembea katika ulinzi wako, nitatembea na uwepo wako Bwana katika jina la Yesu, kwa maana wewe ni Mungu. Ni asanti Yesu. Pia ninataka tuweze kuombea, tukaweze kuomba kwa sababu ya, ebu just speak something concerning your family. Protect your family in Jesus mighty name. Nataka tu protect your family, na kukiwezekana wataje kwa majina katika jina la Yesu. Sema ya kwamba hofu haitapitia kwa jamii yenu. Unaweza kuwa na imani, unaweza kuwa na amani, lakini setani apitie kwa jamii yenu kupiga ile amani. Hebu ombea jamii yenu, ombea jamii yako, ombea jamii yako katika jina la Yesu. Speak blessings to your family in Jesus mighty name. Baba, ni asante. Naomba kwa sababu ya jamii yangu katika jina la Yesu. Naomba ya kwamba ukawabariki wote katika jina la Yesu, wakatembee katika ulinzi wako, wakatembee Bwana katika neema yako katika jina la Yesu, wakatembee Bwana katika utele wa baraka katika jina la Yesu, kwa maana wewe ni Mungu. Silaha yote ya kisetani ambayo imeinuliwa kinyume na wao siku ya leo ikakose mamlaka, siku ya leo ikakose nguvu katika jina la Yesu, ikakose nguvu, ikakose nguvu, ikakose mamlaka katika jina la Yesu. Nimenena Bwana protection upon them, O God, in Jesus' mighty name. Oh, we give all the glory, we give all the glory, we give all the glory in Jesus' mighty name. Agent zote za setani ambazo zimepangwa kinyume na jamii yetu siku ya leo na kinyume na jamii yangu pia, nimesema haitafaulu, haitafaulu. Maradhi haitafaulu, ajali hazitafaulu, hofu ya aina yoyote haitafaulu in the mighty name of Jesus Christ. Chuki za kijamii hazitaweza kutawanyisha pepo inayotawanyisha, oh God, jamii siku ya leo haitaweza, haitaweza katika jina la Yesu, kwa maana wewe ni Mungu, kwa maana wewe ni Bwana, in the mighty name of Jesus. Mapepo ya enmities in families, oh God, nimepigana nazo, nimekataa, nimesiinukia, nimesema ya kwamba hasitaweza, hasitaweza, hasitaweza. Urabushantarabagande rishiribigindarababuza in the mighty name of Jesus. Hasitaweza. Laana zote za kijamii na za kiukoo hasitaweza. Nimepigana nazo asubuhi ya leo, nimesiinukia, nimesipiga Katika jina la Yesu. Ni asanti, ni asanti, ni asanti. Nimepigana Bwana na any loophole ambayo setani anatumia kupigana na jamii yangu, kupigana na jamii yetu katika jina la Yesu. Nimebomoa misingi yote ambayo ni misingi miofu ya kijamii katika jina la Yesu. Nimeibomoa yote, laana yote, maneno mabaya yasawahi nenwa kinyume na kwetu. Siku ya leo nimeibomoa, siku ya leo nimeitingiza, nimeibomoa, nimeiondoa katika jina la Yesu, kwa maana wewe ni Mungu. Ni asanti Bwana. Mapepo inayofuruta jamii nyuma na kusema ya kwamba haitawahi faulu na kusema ya kwamba haitawahi weza, siku hii ya leo Bwana nimesema siku ya leo haitatupata, manake hii jamii imefichwa ndani ya mwamba ambaye ni Yesu. Katika jina la Yesu nimesema evil word, evil written inscriptions, oh God, nimesema ya kwamba hasitaweza. Oh God, evil handwritings, nimesema Bwana hasitaweza, hasitaweza in the name of Jesus Christ. Nimesingira hii jamii na ukuta, nimeisingira Bwana na ukuta, nimeisingira Bwana na ukuta, nimeisingira Bwana na ukuta wa Roho Mtakatifu, ukuta wa moto katika jina la Yesu. Nimewaombea neema, afya njema, kufaulu Bwana, kuendelea kimaisha, kukua katika hali na katika mali, kukua kiroho katika jina la Yesu, kwa maana wewe ni Mungu na hakuna mwingine kama wewe. Umeinuliwa Bwana, umeinuliwa, umeinuliwa Bwana, umetukuka katika jina la Yesu, kwa maana wewe ni Mungu, kwa maana wewe ni mfalme. Na kuabudu siku ya leo, nasema wewe ni Mungu, nasema wewe ni Bwana katika jina la Yesu. Oh my God, we thank you. Shandarabarabushikitiribigindarabobozayanta. Nataka tuweze kuombea hii kanisa. Tunaelewa ya kwamba kuna huduma ambayo inaendelea. Tuko na evangelism, tuko na revival meetings, tuko na morning glory. Nataka tukaweze kuzibarikisha, na pia nina vizuri muelewe ya kwamba tuko katika wakati wa Roho Mtakatifu, kujazwa na Roho Mtakatifu. Ni vizuri ya kwamba tukaweze kuambia Mungu asikubali tukatupe gumi kwa hewa, akubali kujaza kanisa lake na Roho na nguvu za Roho Mtakatifu. Ni vizuri tumusihi Mungu kwa sababu tuko katika mafunzo ya mjazo wa Roho Mtakatifu. And it is true, without this power kanisa halitaweza, kanisa halitakuwa na nguvu, kanisa litakuwa la kimwili. Ni vizuri tuombe ya kwamba Mungu ajaze kanisa letu na nguvu, nguvu za Roho Mtakatifu. Tuwe, Biblia inasema ya kwamba the fellowship of disciples, the church, the early church was increasing daily, was increasing daily. Tuombe hiyo neema, neema ya kuongezeka kila wakati katika jina la Yesu. Na ni vizuri pia tuombe ya kwamba Mungu atupatie ushirika, Mungu atupatie ushirika mzuri, Mungu atupatie upendo kati yetu, Mungu asimamishe kanisa letu katika jina la Yesu. Just pray for this church, specifically Mountain Movers. Taja hiyo jina, taja hiyo jina, Mountain Movers, Mountain Movers family in Jesus mighty name. Tuko na idara tofauti tofauti, tuko na idara ya wazee, tuko na idara ya wamama, tuko na idara ya vijana, tuko na idara ya wanarika, tuko na idara ya watoto, tuko na praise and worship, tuko na idara ya hospitality, oh God, ya usemanzi. Omba, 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 omba katika jina la Yesu. Ribasharabaganterebegendaraboza. Baba, ni asanti ninapoomba siku ya leo kwa ajili ya Mountain Movers family. This is a family, Jehovah God, the family of Mountain Movers. Dear Lord, I pray in Jesus' mighty name ya kwamba Bwana ukabariki hii jamii, hii jamii, huu ni ushirika wa kijamii katika jina la Yesu. Naomba ya kwamba Bwana ukakubali tu, ukakubali Bwana kubariki hii jamii, ukabariki hii kanisa letu kwa jina la Yesu. Bwana, kitu ya kwanza, baraka ya kwanza ninaomba siku ya leo ni baraka ambayo ni baraka ya kiushirika, ushirika wa kanisa hii na ushirika wa Roho Mtakatifu. Kati ya kanisa na Roho Mtakatifu kuwe na ushirika, kuwe na ushirika Bwana, kuwe na ushirika katika jina la Yesu. Usikubali kanisa letu liwe kanisa la kimwili, Kano Church, twakataa hiyo katika jina la Yesu. Kubali Mountain Movers, tuwe na upendo, tuwe na urafiki na Roho Mtakatifu, tuwe kanisa la kiroho, tuwe kanisa ambalo linatembea katika ndani ya Roho na katika Roho, katika jina la Yesu.
Pia Bwana tuombea washirika wetu mjazo wa nguvu za Roho Mtakatifu, mjazo wa nguvu za Roho Mtakatifu asubuhi ya leo katika jina la Yesu, kwa maana wewe ni Mungu na hakuna mwingine kama wewe. Usikubali Bwana watu wako kutembea katika hali ya kupungukiwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Na waombea mjazo siku ya leo, hata wakiwa mabiashara, hata wakiwa kazini, hata wakiwa Bwana kule watakuwa, Bwana nimewaombea mjazo katika jina la Yesu. Pia Bwana naomba ya kwamba ukuwe na transformative power katika hili kanisa, mahali ambapo watu wanabadilishiwa maisha yao katika hali ya kiungu katika jina la Yesu. Watu wapate kubadilishiwa maisha yao katika kindani na katika nje, kwa maana Biblia inasema ya kwamba in the book of 3 John chapter 1 verse 2 ya kwamba kama alivyo mtu wa ndani hivyo ndivyo mtu wa nje atakavyokuwa. Kwa hivyo Bwana nimeomba ufanishi wa kindani na nimeomba ufanishi wa kiinje katika jina la Yesu. Watu wako wabarikiwe kiroho na watu wako wabarikiwe kimali katika jina la Yesu, ili Bwana ukaweze kutukuka, ili Bwana ukaweze kuinuliwa katika jina la Yesu, kwa maana wewe ni Mungu, kwa maana wewe ni mfalme. In the mighty name of Jesus Christ. Ni asanti, ni asanti, ni asanti. Pepo ya kufanya watu wako warudi chini, pepo ya kufanya watu wako waishi katika maisha ya nyuma, siku ya leo ikaondoke katika kanisa hii katika jina la Yesu. Watu wako watatajirikia katika kanisa hili, watu wako watainuliwa katika kanisa hili, watu wako watapata utukufu mpya katika kanisa hili katika jina la Yesu. Oh God, we thank you. Watu watatamani Mungu wetu, watu watamtafuta Mungu wetu, watu watataka kuitanishwa na Mungu wetu, kwa maana Bwana unaenda kujidhihirisha kwa njia ya kipekee katika jina la Yesu. Na kuabudu siku hii na kutukuza. Nasema wewe ni Bwana, nasema wewe ni Bwana, nasema wewe ni Mwokozi. Uinuliwe Bwana, utukuke katika jina la Yesu. Naombea wamama wetu Bwana neema ya ushirika, neema ya upendo, neema ya Bwana ya kushirikiana katika maana ushirika katika jina la Yesu. Nimewaombea neema ya kuongezeka. Naombea wazee wetu Bwana kibali chako. Nawaombea Bwana kibali cha kuongezeka katika jina la Yesu, kwa maana wewe ni Mungu. Naombea wanarika wetu Bwana ukawabariki, ukawazidishie neema, ukawainue Bwana, kwa maana wewe ni Mungu. Bwana waunganisha na ushirika, waunganishe na roho mmoja Bwana, katika jina la Yesu. Naombea praise and worship yetu Bwana, endelea Bwana kuimarisha kwa jina la Yesu. Endelea Bwana kuipatia nguvu ya utendakazi katika jina la Yesu, kwa maana wewe ni Mungu. Naombea Bwana kibali cha kuinuka. Nawaombea kibali Bwana cha kuinuka katika hali na katika mali. Naombea kiroho chao Bwana ukakibariki katika jina la Yesu, kwa maana wewe ni Mungu. Naombea Bwana idara ya watoto Bwana ukaibariki siku ya leo Bwana, ukaibariki kwa jina la Yesu, ukaiinue Bwana, kwa maana wewe ni Mungu. Umeinuliwa Bwana na umetukuka katika jina la Yesu. Nimeombea Bwana idara ya uzemanzi Bwana ukaibariki katika jina la Yesu. Pia Bwana ukabariki Mungu idara yetu ya uinjilisti kwa jina la Yesu, kwa maana wewe ni Mungu, hakuna mwingine kama wewe. Umeinuliwa Bwana na umetukuka katika jina la Yesu. Bwana tuomba nguvu mpya, tuomba Bwana mjazo wa kiroho, tuomba mjazo wa nguvu za kiroho katika jina la Yesu, kwa maana wewe ni Mungu. Bwana ni asante, uinuliwe Bwana na utukuke katika jina la Yesu. Pia ningetaka tukaweze kubariki kazi ambayo inaendelea. Bariki wainjilisti wetu, watu wote ambao wanapatikana katika hii kazi, kwa wabariki. Speak blessings upon them in Jesus mighty name. Tena tu baraka juu yao katika jina la Yesu, in Jesus mighty name. Baba, ni asante kwa ajili ya uinjilisti ambao unaendelea siku ya leo. Bwana ukaibariki, ukabariki hiyo kazi. Tuomba Bwana neema yako ya itoshe, neema yako kwa wingi katika hii kazi, katika jina la Yesu, kwa maana wewe ni Mungu na hakuna mwingine kama wewe. Bwana bariki wainjilisti wetu, bariki missionaries wetu katika jina la Yesu, kwa maana wewe ni Mungu na hakuna mwingine kama wewe. Uinuliwe Bwana na utukuke katika jina la Yesu. Pia Bwana naomba ya kwamba ukakubali hii kazi isiwe ya bure. Kubali Bwana mioyo ambayo imefikiwa, Bwana ikubali kusikia.